Na wema wako Bwana. Baba, asante, sina cha kulipa wewe Baba, wema wako ulionijalia Baba, asante, sina cha kulipa wewe Baba, wema wako ulionijalia.
Just give him a backup. Just give him a backup nyuma yake. Media briefing kidogo. You brief him, let him brief you. Yale yanaendelea in the country, especially the new leadership, your take, mengine tunaweza kudispatch baadaye.
Basi mimi ni Askofu Joseph Obanyi, askofu wa Jimbo Katoliki la Kakamega. Na leo tumekuwa hapa katika parokia ya Familia Takatifu Lubao katika jimbo la Kakamega tukizindua hili jengo ambalo liko nyuma yangu ambalo ni ukumbi wa parokia, Parish Hall. Ukumbi wa parokia ni jengo ambalo linaambatana na mafundisho ya kanisa pale ambapo watu wanakutana kujadiliana, kushauriana na pia kuweka mikakati ya kuendeleza mipango ya imani katika parokia na katika kanisa. Na kwa hivyo hii parokia ya Lubao imeweza kulijenga hili jengo zuri hapa pamoja na ofisi zake. Hiyo kuonyesha ya kwamba Wakristo wamejitolea ili waweze kuendelea katika imani yao, na mimi kama askofu wao nimekuja kulizindua na kulibariki. Na hivi vyote ambavyo vimefanyika hapa ni hizo harakati za kuweza kulizindua, na sisi tunawapongeza na kuwashukuru Wakristo wa Lubao na Wakristo wale wote pande zote ambao wanajitolea kuendeleza maisha ya imani katika makanisa yao. Ukumbi huu na uendelee kuwa mahala ambapo sasa watu watakutana na imani itaweza kuendelea. Na hivyo basi pongezi kwa kila mmoja wao. Tukiwa hapa pia tunatambua ya kwamba tunaendelea kumshukuru Mungu kwa uchaguzi wa amani ambao uliweza kufanyika hapa Kenya tarehe 9 mwezi wa 8. Na wale ambao walichaguliwa tumewapongeza na tunaendelea kuwapongeza, na vile kazi imeanza sasa, sio pongezi, lakini waweke juhudi, wafanye kazi kulingana na mahitaji ya wananchi wa Kenya wote. Kuna mengi ambayo, kuna changamoto nyingi ambazo zinaendelea. Tumeweza kuelezwa ya kwamba uchumi sio mzuri. Mambo ya bei za bidhaa zimeenda juu, mafuta na kila kitu, na hii ni kilio cha wananchi ya kwamba wasaidiwe waweze kujimudu katika maisha. Lakini pia tunawakumbuka kwa njia ya kipekee Wakenya ambao sasa wako katika janga la njaa na ukame, mifugo imekufa katika pande nyingine ya Kenya, huko upande wa kaskazini mashariki, upande wa Turkana, upande wa Marsabit, upande wa Garissa, hata katika Meru, Embu, sehemu za Meru na upande wa kati katika Kenya, huko katika hatari ya njaa na mengi. Serikali mpya ambayo imechaguliwa ina kibarua, ina kazi ya kuona ya kwamba hakuna Mkenya anakufa, kazi ya kuona ya kwamba kuna mikakati inawekwa ya kutosha kabambe ya kuwasaidia hawa Wakenya wasije wakangamia, kazi ya kuona ya kwamba uchumi umefufuliwa ikiwa ulikuwa umedidimia. Kwa hivyo hamna wakati wa kurushiana maneno au kutupiana matusi, ni wakati wa kufanya kazi pamoja, pinzani, serikali, kuangalia yale na kuangazia yale masuala ambayo ni muhimu kwa Wakenya. Miaka 5 ni michache sana. Kwa hivyo sio wakati wa kuanza kujivuna na kuona kama kwamba sasa wale ambao wameshinda, hata wale ambao wameshindwa wana kazi. Sisi sote ni Wakenya. Nilisema hapo mwanzoni pia kabla ya uchaguzi ya kwamba kati ya yule ambaye ameshinda na yule ameshindwa hakuna tofauti kubwa. Kwa hivyo ikiwa wewe umeshinda, usifikiri ya kwamba nusu ya Kenya ilishinda. Kuna wale wengine ambao pia wanajihisi ya kwamba wameshindwa, lakini ni Wakenya ambao wanastahili huduma. Kwa hivyo tunaomba hawa viongozi wazingatie mikakati ya usawa, Na kuweza kuwahudumia Wakenya bila ubaguzi na kuangalia ya kwamba yale masuala muhimu ya uchumi, ya njaa, ya mambo ya kijamii yameshughulikiwa kulingana na sheria za Kenya, lakini zaidi kuona ya kwamba watu wamekuja pamoja na kwa umoja. Hayo ndiyo ninaweza kuambia. Serikali iliweza kusema ya kwamba wanataka kuleta haya vitu vya GMO. GMO ni vyakula au mimea ambayo imetengenezwa kwa njia ya kisayansi kwa madhumuni ya kuboresha mazao na mambo mengine. Na kwa kawaida sio mbaya sana, kwa sababu sayansi inatakiwa kutusaidia kuzindua yale mambo ambayo yanaweza hata kuboresha maisha ya watu. Sayansi ndio imeweza kuboresha mambo ya matibabu. Sayansi ndio iliweza kuangalia mambo ya hata ya COVID, hata kuleta kama vaccine. Pengine tungekuwa tunavalia barakoa mpaka sasa. Sasa tukiambiwa ya kwamba tumechanjwa, inamaanisha ya kwamba pengine hatari imepungua. Na GMO ni katika mambo ya chakula, lakini kidogo ni kama kwamba lazima utafiti uweze kufanywa na uhakikisho ya kwamba hakuna madhara baadaye. Najua kwa sasa inaweza kuonekana ya kwamba ndio tunapata mazao, tunaweza kupata chakula, lakini ikiwa kuna utafiti wa kutosha wa kuhakikisha ya kwamba katika miaka ijayo, kwa mfano, hizi mbegu ambazo za GMO zinapandwa zinaweza kuzaa matunda mema sasa, lakini baada ya miaka 5 pengine huo udongo sio mzuri, pengine umeathirika na hayo mambo ya kisayansi ambayo yametengenezwa. So tungependa ya kwamba watafiti, wanasayansi, wataalamu wa mambo ya kilimo waweze kushirikiana pamoja na hiyo serikali kabla ya kuzindua haya mambo ya GMO na kuona ya kwamba hatutakuwa na madhara ya baadaye ambayo hakuna mtu atatusaidia. Ndio naweza kusema. Haki ya kufanya vile anavyotaka, na ikiwa wao wameenda, ikiwa ni haki yao, ni haki yao, lakini mimi nimesema haya, nimesema sahihi. Asanteni sana.
Ngoja Penina anakuja kuongea. Ngoja huyo aende tu.
Inang'aa ikayapendeza. Tazameni nyota asubuhi inang'aa ikayapendeza.
Pecha mungari bele lito yobuko. Omukula kwe pecha mungari bele lito.